It's very sad to say that.
Hiyo inauma sana kusema hivyo.
A moral issue now becomes a debate, a worldwide debate.
Swala la maadili imekuwa ndio gumzo duniani kote.
Just to cover and respect your body it becomes a bigger debate.
Yaani kujifunika mwili wako inakuwa ni gumzo kubwa.
Number one, understand the times.
Namba moja, elewa nyakati.
Number two, be intentional about how you use your time.
Namba mbili, uwe makusudi kabisa, fahamu namna ya kutumia muda wako.
Number three, and the last one, be aware to practice the prayers.
Namba tatu na mwisho, fahamu kufanya maombi.
Rise up, wake up to the practice of prayers.
Amka katika kufanya maombi.
Awake to the practice of prayers.
Amka katika kufanya maombi.
Those are the three things we get from only one verse, number 7.
Hayo ni mambo matatu ambayo tunayapata kutoka kwenye mstari mmoja ule wa saba.
Only one verse 7.
Ule mstari wa saba tu.
1 Peter 2:7,
Waraka kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 7.
where we just read.
Mahali ambapo tumepasoma.
We can get many things there, but only those three things because of our time.
Tunaweza tukapata mambo mengi pale, lakini mambo hayo matatu kulingana na wakati wetu.
The end of all things is at hand. Therefore, be self-controlled and sober-minded for the sake of your prayers.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi uwe na akili mkeshe katika sala.
Number one, I said what?
Namba moja nimesema nini?
Number one?
Namba moja,
Yes. Have an understanding of times. Number two, no, yeah.
uwe na uelewa kuhusu nyakati.
Number two,
Namba mbili,
yes. If you understand that time, now be intentional on how you use the time.
lazima kwa makusudi kabisa fahamu namna unavyotumia muda wako.
And lastly is what?
Na mwisho,
Yeah, be aware and awake to the practice of prayer. Be aware and awake to the practice of prayer. Be aware and get up to pray.
fahamu lakini amka kwa ajili ya sala, maombi.
There are some things which resist people from praying, even children of God.
Kuna mambo yanayowapinga wana wa Mungu kuomba.
Children of God, some of the children of God are not praying because of a pride.
Baadhi ya wana wa Mungu hawaombi kwa sababu ya kiburi.
Pride. You can see that one even in our time now, I think more than ever before.
Jambo hilo unaweza ukaliona katika wakati wetu huu pengine zaidi ya wakati mwingine wote.
If you find a grown-up, an adult who was born again at least over 20 years ago,
Ukimwona mtu ambaye ameokoka labda miaka 20 iliyopita,
not only being born again 20 years ago, but also is a minister. He is in ministry or she is in ministry.
na sio kwamba tu ameokoka miaka 20 iliyopita, isipokuwa yeye ni mtumishi anafanya huduma,
Standing in front of a young generation, telling a young generation that prayers are not necessary,
akisimama mbele ya kizazi cha wadogo na kuambia kwamba maombi sio lazima,
that you can take any step you want without prayers.
kwamba unaweza ukafanya maamuzi yoyote hata pasipo maombi.
And that's how they say. Many of them, we hear.
Wengi ndio wanaosema, tunawasikia
Even very respected people in faith,
hata watu ambao wanaheshimika sana katika imani
they reach the point of even standing behind the podiums like this,
wamefika hatua ya kusimama nyuma ya mimbari kama hivi,
teaching, I don't know if teaching or preaching, but they tell people, they communicate that you can take any step you want without praying. Just go for it.
wakiwafundisha watu, wakihubiri kwamba unaweza ukafanya hatua yoyote kwenye maisha yako hata pasina kuomba.
That is a spirit of pride.
Hiyo ni roho ya kiburi.
Stay away from pride.
Ikimbie hiyo, kimbia kiburi.
The Bible says in all things by prayers, supplications, and thanksgiving.
Biblia inasema katika mambo yote kwa kuomba na kwa kusali.
In all things.
Katika mambo yote.
That's how my Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia yangu inavyosema.
Now, if somebody stands and tells people, even younger generation, that you can take any measure, any step, any decision quickly, don't even pray. And they go even further saying some people are foolish.
You say, I can't do this now. Let me go and fast and pray before I take a decision. And those who are saying, let me go pray first and fast and pray, they have been called foolish people by these ministers.
Sasa hao wamefika hatua, au wanaojiita watumishi wamefika hatua ya kusema kwamba kumwambia mtu ambaye anapofanya maamuzi anakwenda kumwomba Mungu kwanza, wanasema ni mpumbavu.
Specifically, there is a video went around like wildfire.
Kuna ka video, kuna mkanda video kamevuma sana.
One archbishop,
Kuna askofu mmoja mkuu,
the one archbishop in Tanzania,
askofu mkuu mmoja hapa Tanzania,
even in Morogoro here, he lives in Morogoro.
anaishi hapa Morogoro.
That video went and it broke my heart.
Hiyo video imezunguka kote na imeniumiza sana,
Telling ladies, young ladies who love Christ,
ikiwaambia mabinti wanaompenda Yesu,
ladies who are born again,
wanawake ambao wameokoka wakiwa na njaa kwa ajili ya Kristo, mabinti wadogo ambao wanamtumikia Mungu,
hunger for Christ, young ladies who are serving God, they are on fire for God.
wako na moto mwingi kwa ajili ya Mungu.
And then when men comes to propose them and they say, okay, give me time, I want to go and fast and pray, then I'll get back to you.
Anapokuja mwanaume na kuwachumbia, wanasema subiri kwanza, nende nikaombe kisha nitarudi.
They were blasted by the archbishop, those ladies.
Walilipuliwa na huyo askofu mkuu.
That archbishop blasted our youth who encourage them to live for Christ.
Huyo askofu mkuu amewalipua vijana wetu ambao tunawatia moyo katika Kristo.
And he said, if a man comes to marry you, you say you are going to fast and pray.
Na amesema
That's foolishness.
kwamba kama mtu akija alafu nasema naenda kuomba kwanza, basi huo ni upumbavu.
Oh no. Oh no.
Hapana,
It has never been foolishness to go to pray.
haijawahi kuwa upumbavu kwenda kuomba,
And it will never be foolishness.
na haitakuwa.
To go pray is wisdom.
Kuomba ni hekima.
To go pray before you take any action is the wisdom of God.
Kuomba kabla ya kufanya uamuzi wa aina yoyote, hiyo ni hekima itokayo kwa Mungu.
The Bible says in all things, by prayers, by supplication and thanksgiving, let your needs be known by God.
Biblia inasema katika kila jambo kwa maombi na kwa sala pamoja na shukurani, na kwamba mambo yenu yote, haja zenu zijulikane na Mungu.
Somewhere again in the Bible says, pray without ceasing.
Mahali pengine kwenye Biblia inasema ombeni bila kukoma.
You may think that message is little message, but it brings a great destruction.
Unaweza ukadhani ujumbe ule ni ujumbe mdogo, lakini unaleta maangamizo makubwa.
Bad enough is already recorded, is in video, and some people are having it in their memory cards.
Na mbaya zaidi, imesharekodiwa na tayari kuna watu ambao wanao katika memory card zao na wanazo.
And one of the foolishness that is going around the world is because somebody is famous, now everything to him is correct, is right.
Sasa moja ya ujinga ulioko duniani ni kwamba kwa sababu mtu fulani ni maarufu, basi kile anachokisema ni sahihi.
Just because he's fame, therefore everything he says or he does is right. No, it's not.
Kwa sababu tu ya ule umaarufu wake kwamba kile anachokifanya na kusema ni sahihi. Hapana.
Ladies, gentlemen,
Mabinti, wanaume, omba.
pray. After you finish praying, prepare yourself to go pray again.
Ukishamaliza kuomba, jiandae tena kuomba.
Live a life of prayer.
Ishi maisha ya maombi.
If Jesus even be God and the Son of God, he prayed. Who are you not to pray?
Kama Yesu aliye Mungu na pia mwana wa Mungu aliomba, kwa nini wewe usiombe?
That is pride.
Hicho ni kiburi,
That you can do anything, you don't need the help of God.
kwamba unaweza ukafanya jambo lolote pasina msaada wa Mungu.
The meaning of saying accept a man to marry you without praying is that you can take any decision of your life without asking God. Handle the matter on yourself. You have that ability. That's pride now.
Kusema kwamba binti unaweza kumkubali tu kijana hata bila kumwomba Mungu, hicho ni kiburi.
That archbishop actually was telling the youth all over the world, you can do anything without the help of God.
Yule askofu mkuu kimsingi alikuwa anawaambia vijana wote duniani kwamba unaweza ukafanya jambo lolote bila msaada wa Mungu,
You can be married without the help of God.
kwamba unaweza ukaolewa bila msaada wa Mungu.
I am telling you, before you say yes to anybody, go pray.
Na kuambia kabla hujasema ndio kwa yeyote, lazima uende ukaombe.
I mean, you cannot do anything without the help of God.
Ninachokimaanisha ni kwamba huwezi kufanya chochote pasina msaada wa Mungu.
Out.
Awake to a practice of prayers.
Amka katika maisha ya maombi.
It means actually, not it means awake to a life of prayers.
Amka katika maisha ya maombi.
People don't pray and people don't teach, don't emphasize prayer because A, of pride, they have pride.
Kwa watu hawaombi, lakini watu hawasisitizi kuhusu maombi kwa sababu ya A, kiburi,
But also B, the faulty of realities, the problem of realities,
lakini B ni matatizo,
the faulty view of reality, the problem of looking at things in their realities.
tatizo la kuviangalia vitu katika ukweli wake.
Yes, people don't look at things in their realities.
Watu hawaviangalii vitu katika ukweli wake.
What do I mean?
Ninachokimaanisha ni nini?
Two things.
Mambo mawili.
There is either looking at things, you can view things having a physical term.
Unaweza ukaiangalia jambo katika muktadha wa kimwili,
Yes, or you can look at things on spiritual terms.
lakini unaweza ukaliangalia jambo katika muktadha wa kiroho.
Now, if you look marriage in physical terms, then you don't need to pray.
Sasa ukiangalia ndoa katika mtazamo wa kimwili, hauhitaji tena kuomba.
You don't need.
Uhitaji kuomba.
But if you look marriage in spiritual terms, you will pray until you make sure God really allowed you to enter into marriage.
Lakini ukiangalia ndoa katika mtazamo wa kiroho, basi utamuomba Mungu sana.
So we have to view our things in spiritual terms and not in physical terms.
Kwa lazima tuyatazame na kuangalia mambo yetu katika muktadha wa kiroho na sio katika muktadha wa kimwili.
They don't insist prayer and they don't pray as it ought to because of the faulty view of reality.
Hawasisitizi maombi wala hawaombi kwa sababu ya ule mtazamo usio sahihi kuhusu kuangalia vitu, kuvitazama vitu.
When you look at your things, even academics, leave afar marriage, even your academics, you students.
Ukiacha ndoa, hata maisha yako ya kimasomo,
If you view your academics in spiritual terms, you will pray for your academics like that academics, your life depends on it.
utakapoangalia maisha yako katika mtazamo wa kiroho, utaombea maisha yako ya kimasomo sana.
If you look at your business in the view of spiritual terms, you will pray for your business like your life depends on it.
Na kama ukiangalia ile biashara yako katika muktadha wa kiroho, basi utaiombea sana ile biashara yako kama maisha yako yametegemea kwenye biashara.
Everything.
Kila jambo,
Your view on things
mtazamo wako kuhusu vitu
should be based on spiritual terms.
lazima ujikite katika muktadha wa kiroho, na kwa sababu hiyo utaomba,
Then you will pray. Because prayer is a spiritual discipline. You see now?
kwa sababu maombi ni nidhamu ya kiroho.
Yes, because prayer is a spiritual discipline. Then if you look at everything in the spiritual term, you will pray for everything.
Kwa sababu maombi ni nidhamu ya kiroho, na ukiaona mambo yako katika mtazamo wa kiroho, basi lazima utaomba.
But if you view all your things in physical terms,
Lakini ukiangalia mambo yako katika masuala ya kimwili,
you will never see any need to pray for anything.
utaona uhitaji wa kuombea chochote.
Ephesians chapter 6 and verse number 10,
Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10
we are urged to put on all the armors of God.
tunaambiwa kuvaa silaha zote za Mungu.
And then that up to verse number 11 and 12, we are in that portion of the Bible, we are given a reality of how we can see things.
Mstari wa 11 na 12 tunapewa ukweli wa namna tunavyotakiwa kuviona vitu.
We see a view of a correct view of reality. You see things in a spiritual term.
Tunaona vitu katika ukweli wake, vitu katika muktadha wa kiroho,
That our battle is not physical.
kwamba vita vyetu sisi sio vya kimwili.
Our battle is spiritual.
Vita vyetu sisi ni vya kiroho.
Marriage is not physical.
Ndoa sio jambo la kimwili.
Marriage is spiritual.
Ndoa ni jambo la kiroho.
Your academics are not physical.
Maisha yako ya masomo sio ya kimwili, ya kiroho.
Spiritual. Anything you see around you is not physical.
Kila kilichokuzunguka unachokiona sio cha kimwili, ni ambacho nakiona ni cha kimwili, sio cha kimwili, cha kiroho.
It is spiritual. It is everything starts from the spiritual world and it revealed itself in the physical.
Kila kitu kinaanzia kutoka kwenye ulimwengu wa roho na kujifunua katika ulimwengu wa mwili.
Everything you know, it starts in the spiritual world and then is unveiled in the physical.
Kila unachokifahamu kinaanzia katika ulimwengu wa roho na kujifunua katika ulimwengu wa mwili.
If academics are not spiritual, why many students are attacked in their academics?
Kama masomo sio jambo la kiroho, kwa nini wanafunzi wengi wanashambuliwa katika eneo hilo?
Even farming is spiritual.
Hata ukulima ni jambo la kiroho.
If not so, why the farmers are attacked by witches in their farming?
Kama sio hivyo, kwa nini wakulima wanashambuliwa katika vilimo vyao? Wanashambuliwa na wachawi.
Everything, your business is spiritual.
Hata biashara yako ni ya kiroho.
The idea came from an intangible world.
Lile wazo lilitokea kwenye ulimwengu usioshikika.
That idea of business came from, how can you touch an idea?
Je, unawezaje kuishika, kuigusa wazo, kuligusa wazo?
You can't. That business, as big as it is, it started as an idea. It was immaterial. Then, when you went through that path, it changed now and revealed itself into the physical world.
Ile biashara ilianza wazo ambalo huwezi kuigusa. Sasa ulipoanza kuifanyia kazi ikawa ni kitu ambacho unaweza kukigusa.
Why our today's preachers and great spiritual leaders discourage their members to pray?
Kwa nini wahubiri wa sasa, lakini pia watumishi wanaoitwa watumishi wakubwa, wanawavunja moyo wafuasi wao kwa habari ya maombi?
There are even prophets, so-called prophets. They are just enchanters. They are running around saying, me, I don't need to pray longer prayers.
Kuna wanaojiita manabii ambao wanatembea tembea huko na kusema mimi sihitaji kuomba sana.
Touch.
Gusa.
Touch.
Gusa.
Touch.
Gusa.
Serious. I think you came across those people.
Kabisa. Najua umeshaona watu
And they say, people, me, I'm not like those pastors who they pray, Father, Father, until they sweat. They say behind the podiums.
wanasema mimi sio kama wachungaji wale ambao wanaomba na kusema baba, baba, baba.
Really?
Kabisa.
Did Jesus pray?
Je, Yesu aliomba?
Is there any time Jesus prayed until he sweat?
Kuna wakati ambao Yesu aliomba mpaka akatoka jasho?
Is there any time Jesus prayed and until even his sweat turned into blood?
Je, kuna wakati ambao Yesu aliomba mpaka ile jasho ikawa matone ya damu?
You see the ignorance going around there.
Unaona ujinga unavyoendelea.
And because somebody went to the witch doctor and he's got witchcraft powers and magical powers, he can just do like these people are rolling and falling. Then he says, you see, me, I'm a great man of God. I don't need to pray much. Just touch. And people are rolling.
Ni kwa sababu hao watumishi wanaenda kwa waganga kienyeji, wanapewa madawa ya waganga kienyeji na kufanya mambo watu wanaanguka, wanasema mimi siombi sana. Na nasema tu gusa.
Touch.
Gusa.
Really?
Kabisa.
Jesus and his disciples were praying longer time until they slept and slumber.
Wanafunzi wa Yesu waliomba kwa muda mrefu.
They went longer prayers until they were sleeping.
Wakaomba kwa muda mrefu mpaka wakalala wakiwa wamechoka.
Fire! We nini bwana wewe? What did I just say? Number one, pride hinders prayer.
Namba moja, kiburi kinazuia maombi.
Number two, the faulty view of reality.
Mtazamo usio sahihi kuhusu ukweli.
C,
Si
a neglected relationship with God.
uhusiano na Mungu ulioachwa.
Yes, that's a signal that somebody now, the relationship with the Almighty God is now neglected. Ana nguvu nyingine kutoka kwingine. Ndio maana ana kiburi cha kusema I can without this God. D,
B, D,
Lack of faith.
kukosa imani.
Lack of faith. Luke chapter 18, verse number 7 through 8.
Luka 18 mstari wa 7 na 8.
But today we say, in this life we have now,
Lakini leo tunasema katika maisha tuliyo nayo sasa, namba 1,
number one, you must understand, we must understand the times.
lazima tuzielewe nyakati.
Number two, we are to be intentional on how we use our time currently.
Namba 2, lazima tuwe na makusudi kabisa namna tunavyotumia wakati wetu.
Number three, and the last one for today, be aware and awake to the practice of prayers.
Namba 3 na mwisho kwa leo, ufahamu lakini na uamke katika maisha ya maombi.
May the Lord keep you and bless you
Mungu na akutunze na akubariki katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. God willing, I will see you very soon.
Mungu akipenda tutaonana hivi punde katika jina la Yesu.
In Jesus' name, may we clap to Jesus Christ for his word.
Tumshangilie Yesu Kristo kwa ajili ya neno lake. Haleluya. Haleluya.